Naam, kuna kiongozi pia hapa ni samahani kijana kiongozi wa vijana atakuwa anazungumza. Utakuwa unazungumza na sisi pia utuelezee haswa sana maendeleo, unaona kwamba namna gani vijana wametupwa, wametengwa, wanatumika vibaya sana. Sijui utakuwa unazungumzia vipi swala hili?
Mimi kwa majina naitwa Fodi, na kitu naweza sema sisi huku kwetu wanajaribu kudhulumu sana vijana, sababu kuna kazi mingi sana ziko kwa kaunti, kuna kazi za barabara, kuna kazi za kufagia tu kwa kaunti, lakini wapatii vijana wetu kazi. Ukiona kama mzee wetu Naika hapa hajaandika hata kijana mmoja kutoka hapa Lumino kumpatia kazi hata kwa kaunti. Ukiangalia barabara yetu ya mjini ukielekea msikiti, walikuja wakafungua hiyo barabara tu wanaweka lami, kumbe wanaweka moram.
Alishindwa kumaliza.
Ukiangalia barabara ya Matawa, walikuja wakasema wanaweka lami, wakaifungua na gavana, ile hali mpaka saizi bado iko na rough road, vijana wetu wanaumia.
Ni ukweli. Ijaekwa. Hata sisi wenyewe hatuna kazi, sisi wenyewe hatuna kazi
Ukikuja kuangalia vijana wetu huku hawana kazi, wanategemea uchumi wao kwa pikipiki.
kabisa.
Sasa tunaomba Bwana Rais, isikue unakuja kutumia vijana wetu wakupigie makelele na uwapatie kazi.
Uweke mheshimiwa wetu upatie job
Tunaomba uwapatie kazi kwa kaunti, nafasi mingi ziko. Ulikuja ukasema kuna project ya Nyota, hakuna kijana yote huku Mumias anapata project ya Nyota. Si ni kweli?
Ni ukweli.
Hakuna kijana yote ilikuwa ile hali hiyo ilikuwa ni project ya government.
Umeongea ukweli mtupu, umeongea ukweli.
Hapa hakuna kijana yote anapata pesa ya Nyota.
Uliza Kasongo, uliza Kasongo.
Sasa sijui ni nani mlipea huku Mumias, nani alipata hiyo project ya Nyota?
Ya Nyota.
Naomba mtuambie. Watu walikuja na mabasi kutoka Busia, kutoka Ishioya, kutoka wapi.
Busia, Bungoma.
Hapa Mumias hatujapata project yoyote ya Nyota. Hakuna kijana yoyote anapata hiyo pesa. Ya pili, mheshimiwa, kuna kazi mingi sana kwa kaunti, kuna shughuli mingi sana kwa kaunti, hujaandika hata kijana wetu kutoka hapa Mumias kwa kaunti. Ukienda huko wanakuambia oh, utaandikwa, oh, we tulia. Ukifika wanakuambia toa ongo kitu kidogo ndo tukuandike kazi. Kitu ya pili, kwa soko yetu hapa kuna vijana wetu hapa wako na shughuli, wako na pesa, wanaweza jumudu wakapata nafasi pale kwa soko, lakini wakienda wananyimwa nafasi ya kufanyia kazi. Kitu tunaomba vijana wapewe kazi, wapewe nafasi kwa ile soko.
Tuko.
Vijana ambao hawana kazi wote wakusanyike, wapelekwe pale, waoneshwe nafasi, anzia hapa, tafuta biashara ya kufanyia hapa na tutakufukuza.
Alafu mheshimiwa
Si ati unaenda pale unaambiwa wewe uko kwa kitabu gani hapa ya soko, wewe chamani wako ni nani, na ingaji pia wewe unatafuta. Inafaa upewe tu nafasi yako penye unafanyiwa kazi.
Mukazi bana, hata bandu bakhola ikasi butere.